Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Once again nimerudi on air. Ebane, kuna taarifa ilitolewa siku ya juzi na Konde Gang au Konde Music Worldwide as a record label kwamba album ya AfroEast kutoka kwa Harmonize imefikisha streams milioni 78 na zaidi. Kuna taarifa hiyo ilitolewa siku ya juzi na watu wote, media karibia zote tulipost, lakini nadhani wengi wetu hatukufanya uchunguzi kidogo. Hata mimi pia nadhani nilikujuza siku ya jana kwamba album ya AfroEast ya Harmonize imetimiza streams milioni 78 na zaidi katika digital platform zote, ukianza na YouTube, ukija Apple Music, ukija Boomplay, ukija Tidal, ukija Deezer as well as Spotify pia, bila kusahau Audiomack. Ukijumlisha kokote basi unapata streams milioni 78 na zaidi. Taarifa hizo kidogo kama tulivyoambiwa tujumlishe katika hizo digital platform zote, na mimi baada ya kujumlisha nimeona design fulani kama hazifiki hivi. So kuna utata juu ya taarifa hiyo iliyotolewa siku ya juzi. Tuanze kujumlisha video pamoja na lyrics as well as audio pia, kila kitu tukijumlishe katika, tuanze na YouTube, tutakuja Apple Music, tutakuja Boomplay, tutakuja Tidal, tutakuja Deezer, tutakuja Spotify, tutakuja Audiomack. Tujumlishe kote tuone kama itafika hiyo milioni 78 na zaidi, maana watu wengi sana walianza kunishambulia kusema kwamba Middle Simba bana, umeposti kitu ambacho hakipo, hiyo album haijafikisha idadi hiyo ya streams. Na mimi baada ya kujumlisha nikaona kweli kuna point hapa, kuna mahali design fulani kama hazijafika hivi. Hebu tuanze hapa. Utaanza kujumlisha bedroom video, utakuja Fall in Love, utakuja lyrics pia za Fall in Love ujumlishe, yani jumlisha kila kitu. Tunaanza na YouTube kwanza, jumlisha kila kitu. Unajumlisha kuanzia audio, jumlisha video, jumlisha hata na behind the scene ikiwezekana, ila behind the scene naomba usijumlishe, ila jumlisha audio pamoja na video, bila kusahau lyrics pia zijumlishe. So tutaanza na bedroom, tutakuja Fall in Love, tutakuja nini na nimaliza audio pamoja na lyrics pia, utakuja I Miss You, utakuja Good mpaka audio ya Move pamoja na Hujanikomoa audio pamoja na video. Ukiangalia Fall in Love audio yake ina 87,000, ukija lyrics yake ina 22,000, ukija Bedroom audio ina 58,000, ukija Inanimaliza audio ina 104,000, ukija lyrics yake ina 33,000, ukija I Miss You ina 33,000, ukija Good ina 30,000, ukija nini Wife ina 60,000, ukija lyrics yake ina 11,000. So jumlisha kila kitu. Ukijumlisha kila kitu katika mtandao wa YouTube hapo unajumlisha mpaka Uno video. Kuna video ya Uno hapa tumejumlisha, ina milioni 9,200,000. Kuna Uno audio ina milioni 2. So unajumlisha kila kitu, Hujanikomoa video na audio pia unazijumlisha. Audio ya Hujanikomoa ina views 386,000 na zaidi, na video yake ina views milioni 2. Alafu tunakuja katika hizo digital platform nyingine. Kwa YouTube peke yake ukijumlisha utapata milioni 18,458,000 na ushedede. Unaweza kuona hapo tumejumlisha kila kitu kuanzia video, audio pamoja na lyrics pia inakuja milioni 18,458,000 na zaidi. Tuje katika digital platforms nyinginezo. Nisikudanganye, kwa wasanii kutoka hapa East Africa idadi kubwa ya streams wanazipata katika Boomplay pamoja na Audiomack. Huku kwingine kidogo ni pagumu, tukitoa YouTube, huku kwingine kidogo panakuaga pagumu sana. Spotify, Tidal pamoja na Deezer pia huku ni pagumu kidogo, bila kusahau Apple Music huku panakuaga pagumu. So ukianza na Boomplay ina wasikilizaji up to now 494,000. So tutaijumlisha pia kwenye zile milioni 18 za YouTube. Ukija Audiomack ina wasikilizaji up to now milioni 5,940,000 na zaidi. So kuna milioni 5,940,000 na zaidi huko ni katika Audiomack. Hatumuibii mtu hapa. Ukija Spotify unaambiwa kwamba Spotify Harmonize anaingiza idadi ya wasikilizaji 60,577 kwa mwezi. So ukizidisha mara miezi miwili tangu album ya AfroEast itolewe utapata ni 121,154. Hiyo ni mara mbili. Nakumbuka hapo unajumlisha ngoma zote within a month, sio tu album ya AfroEast. Hizi ni streams za ngoma zote tangu ameanza mziki kwa mwezi mmoja. So tumempa favor kidogo, inakuja 1,154. Hapo ni Spotify. Kuna digital platform nyingine kupata data zake kidogo inakuwa ngumu, japo huko kufikisha idadi hiyo ya streamers ni ngumu kidogo. Pia Tidal tuweke 350,000, japo huko pia kufikisha idadi hiyo ya streamers ni ngumu kidogo. Deezer ni 367. Deezer, kwa upande wa Deezer ana streams 367, sio elfu, yani 1 2 3 4 mpaka 100 mpaka 367. Unaweza ukaona huko kwingine kulivyo kugumu, japo data huko kwingine inakuwa tabu sana kuzipata kwa sababu hawaonyeshi, lakini huku inakuwaga tabu kidogo, lakini unaweza kukadiria tu ukamwekea zaidi 350,000, 350,000 Apple Music pamoja na Tidal. Ukijumlisha kote, jumlisha kuanzia ile milioni 18,458,000 na zaidi, ujumlishe na za Boomplay, ujumlishe na za Audiomack, jumlisha na za Spotify, jumlisha na za Apple Music ambazo tumekadiria tumeongeza ziwe zaidi, jumlisha na za Tidal. Deezer hali ni tete kwa sababu ni 367 peke yake. Unaweza kuona Deezer hali isivyokuwa shwari. So jumlisha zote utapata milioni 25,713,521, milioni 25,713,521. Ukijumlisha kwenye hizo digital platforms ambazo hiyo album imepakiwa, streams zote utapata milioni 25,713,521. So milioni 78 sijui imetokea wapi, sijajua up to now imetokea wapi, lakini ukijumlisha kote unapata idadi hiyo, japo kuna baadhi ya platforms tumemfanyia favor kuongeza ili kusudi tusije tukaonekana kama tumepunguza hivi. Lakini ukipiga mahesabu, mimi nimepiga mahesabu kuanzia jana nimemaliza leo. Ukipiga mahesabu na nimehakikisha mara mbili mbili, ukipiga mahesabu utapata hiyo milioni 25,713,521. Hebu tuashumu kama labda kuna makosa tumeyafanya, tumepunguza punguza kidogo. Hebu tuweke milioni 30, still bado milioni 78 ni nyingi sana. Hata ukizidisha hiyo milioni 30 mara mbili haifiki hiyo milioni 78. So milioni 78 tunashindwa kujua imepatikana vipi. Jamani, nimekuambia kwamba wasanii wengi kutoka hapa East Africa mauzo yao yanapatikana zaidi katika YouTube, yanapatikana pia Boomplay pamoja na Audiomack. Huku kwingine kidogo hali inakuwaga tete. That's why unaona Deezer album ya AfroEast imesikilizwa mara 367 peke yake, mara 367. Ndio tuje tujumlishe kweli tupate milioni 78. Sio kitu kirahisi namna hiyo. So kuna utata kwenye streams zile milioni 78 ambazo tumejuzwa siku ya juzi kwamba Harmonize amezifikisha au album ya AfroEast imetimiza idadi hiyo ya streams katika digital platform zote ambazo albamu hiyo imepakiwa. Lakini ukijumlisha unapata milioni 25,713,521. Ukitaka kuongeza pia zaidi, labda let's say kuna mistake tumezifanya, lakini hakuna mistake kwa sababu nimehakikisha tangu jana mpaka nimekuja kukupa habari leo. So tuassume ni milioni 30, tuassume ni milioni 30, bado sana kwenye milioni 78. Unaweza ukaona hapo. So kuna huo utata. Sijasema kwamba ni muongo wa Harmonize, lakini huenda kuna namna ambavyo amejumlisha au kuna baadhi ya makosa ambayo ameyafanya kwenye kujumlisha mpaka ikaja hiyo milioni 78 156,000 na zaidi. Unaweza uka comment hapo, naomba nikuonyeshe pepa ambayo niliitumia kipindi na hakikisha, nimehakikisha mara nyingi sana, nimejumlisha kuanzia audio, video pamoja na lyrics pia. Ukitaka wewe hebu weka mpaka zile behind the scene unaweza ukaweka, lakini haiwezi kuja milioni 78. So kuna utata hapo. Wewe maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
Izungushe hadi kwenye bati, hata samaki ana kiuno, uno uno, alisikela na kiuno, uno uno, Samata naye ana kiuno, uno uno, uno uno, Jerumani ana kiuno, uno uno, Alina Sanga na kiuno, uno uno. Basi kata taratibu tibu, usijepata ajali. Uno la chibu chibu linamkodesha gari. Uno la legi legi alina mifupa. Uko na Kwenye bati hata samaki ana kiuno, uno uno, alisikela na kiuno, uno uno, Samatta naye ana kiuno,